Naam, basi kama kawaida zetu ni Dr. Sharifu Sharifu Tiba Asili Tanzania. Anapatikana jijini Mwanza, maeneo ya National, tuna ofisi hapo. Pia tuna ofisi maeneo ya Dar es Salaam, maeneo ya Banana kule. Pia tuna ofisi maeneo ya Nakuru, maeneo ya Kenya pale. Kwa mawasiliano zaidi unaweza ukapiga namba hizi, kaandika kwenye simu yako kwa WhatsApp. Unaweza ukatupata WhatsApp, ukaandika alama kujumlisha 255 745 38 28 90 06 57 86 14 28 au namba nyingine Safaricom alama ya kujumlisha 2547 45 34 69 99. Leo hii naenda kuzungumzia swala linalohusiana na kitunguu na yai. Kwanza naanza na yai. Yai lina mambo mengi sana. Yai linatumika katika masuala mengi. Unaweza ukachukua yai lako, yai na yai visa, au ukachukua yai visa. Tuanzie na yai visa. Yai visa inatumia kumuondoa mtu, yani kumfukuza mtu au kumhamisha mtu, awe ni mwanamke au mwanaume au mchumba au mume au mke, au kumwachanisha mtu na mtu wasielewane. Kinachotakiwa kufanya wewe, unachukua yai lako kama hili yai visa, alafu unatafuta dawa zifuatazo, unachanganya humo. Utatafuta dawa inaitwa tanitani. Dawa hii inaitwa tanitani, nimeshafundisha humo. Unatafuta dawa inaitwa Qurani, unachanganya pamoja. Unatafuta mavi ya fisi, unachanganya pamoja. Alafu unatafuta mavi ya mbwa mweusi, paka mweusi, vitu hivyo unavichanganya kwa pamoja vizuri. Unatafuta malumbalumba au mwinula, unachanganya pamoja vizuri. Ukishamaliza kuchanganya vitu hivyo, unatafuta mmomonyoko wa udongo ulipo kwa mtu ulipoponyoka, unachanganya pamoja. Dawa hii imeshakamilika vizuri kwa manuizi. Unatafuta na nguo ya kichaa, unachanganya pamoja, umeichoma unga, basi inaisha changanya vizuri. Dawa hiyo uwe makini nayo, maana ni hatari kwako na wewe, lazima ujisafishe ukishafanya dawa hiyo. Nenda katika yai lako vizuri, nuia, nenda kazike makaburini, au nenda kaliponde njia panda, semea unavyotaka, utapata matokeo yake, au choma kwa moto, utapata majibu kwa yule uliyemfanyia kazi ya namna hiyo. Kitaka nyingine zaidi, zipo zaidi ya hizo. Basi pia yai hilo unaweza kutumia kuondosha uchawi katika mwili wa mwanadamu, na maana kaoga haraka, kalivuka, ikaua uchawi wote. Lakini kama una kinga nyingi, usioge dawa hiyo ya yai visa, ni hatari. Au ni matumizi yake pia unaweza kutumia kuita mpenzi, ukaandika jina lake, ukaandika alifu b kuendelea mpaka mwisho, ukachoma kwenye moto ukamuita mpenzi wako. Hayo ni maajabu ya yai. Yai pia ni zuri kujua kama umerogwa. Unaweza ukapasua kwenye maji ukanuia manuizi yako kupitisha kichwani, ukatia kwenye glasi ikakuonyesha kama una uchawi. Hiyo ni maajabu. Tuishie leo hapo na yai. Chukua kitunguu saumu. Kama umeumia, umeteguka, umeumia, umeng'atwa na nyuki, umeng'atwa na inge, umeng'atwa na nini, chukua kitunguu chako, sugua, twanga vizuri, maji yale sugulia sehemu liko vimba au liko umiza. Basi ishara kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na mambo yataenda vizuri barabara. Tuishie kwa leo hapo. Endelea kulike na kusubscribe channel yetu. Mungu awabariki.